Uzinduzi wa mkakati wa kitaifa wa uendelevu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali tunatarajia utafanyika kwenye jukwaa la mwaka la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali litakalofanyika tarehe 29 na 30 mwezi ujao hapa hapa jijini Dodoma. Mgeni rasmi kwenye jukwaa hilo atakuwa Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye sasa anakuja kutupima mimi na nyie kama tumezingatia vilivyo maelekezo ya mamlaka, maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum tunawashukuru kwa sababu maelekezo yangeweza kutolewa kabaki hewani, lakini nyie mkasema hapana, nia thabiti ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini maelekezo aliyotupa kwamba sisi wizara tushirikiane na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, Baraza la Taifa la Mashirika yasiyo ya kiserikali, wadau wa maendeleo na sekta binafsi, tukamilishe hili zoezi. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba tunayo rasimu ambayo baada ya maoni ya leo inafaa kuelezea ama kutoa mwelekeo wa namna mashirika yasiyokuwa ya serikali yanaweza kuwa endelevu hapa nchini. Hongereni sana. Kama ambavyo huwa siku zote nasema, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ni mkono wa kuume wa kuwafikia Watanzania. Nyie ni wadau muhimu, na serikali ya awamu ya sita kwa kulitambua hilo akaelekeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan uandaliwe mkakati wa kitaifa wa namna mashirika yasiyokuwa ya serikali kuweza kuwa endelevu. Baada ya hapo ndio kikaundwa kikosi kazi kilichoanza majukumu tarehe 10 Novemba mwaka 2021 kwa lengo la kutuletea rasimu ambayo leo mtapitisha, ambayo kimsingi, kwa nini nimesema nawashukuru sana, mmeshiriki vilivyo na mlijitoa kwa hali na mali, mmetoa maoni yenu. Nilibahatika kuhudhuria moja mkutano kwa nyanda za juu kusini kule Mbeya, watu mlijitoa mkaja mkatoa maoni yenu, lakini hali kadhalika kwenye kanda nyingine, kanda ya Ziwa, kanda ya Kati, kanda ya Kaskazini, kanda ya Mashariki, Zanzibar, sekta binafsi, wadau wa maendeleo, wizara na taasisi za serikali, kila mlikoitwa mmeonyesha ushirikiano mkubwa kwa kikosi kazi chetu na kwa mshauri mwelekezi, na ni kutokana na maoni mliyoyatoa imeweza kupatikana rasimu ya mkakati wa kitaifa wa uendelevu mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo leo hii kwa hisani ya wenzetu wa ubalozi wa Uswisi tumeweza kukutana ili mpitie na mtoe baraka zenu za mwisho. Kwa hiyo naomba tujipigie makofi sisi sote.